Mdogo wangu.
Ndio.
Aisee, pole sana. Unajua, yani mimi toka jana kile kitendo alichokifanya wale watoto, yani kiukweli kimenishangaza. Ndio maana asubuhi hii nimeamua nikulete huku. Unaona nyumba? Unaiona hii nyumba? Hii ni nyumba ya kakaangu. Sawa?
Ndio.
Aliniachia, ipo chini ya uangalizi wangu. Sasa basi, kwa kuwa unaumwa, inabidi ukae humu ndani kwa ajili ya uangalizi zaidi. Alafu ukikaa sawa, itabidi turudi kule nyumbani.
Baba.
Basi basi. Basi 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 mdogo wangu. Yaani mpaka kuna wakati mwingine nahisi kama unaniigizia. Yaani mpaka siamini. Hivi ni wachawi au mdogo wangu hiyo sauti utakuwa umeedit tu. Unaamua tu kunikomoa. Sawa, tutakaa humu ndani. Mpaka utakapokaa sawa, tutarudi nyumbani. Sawa? Basi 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 basi. Yaani dogo, yaani ndo hapa. Yaani unaona hii nyumba?
Wa baba lazima mnatukimbia sisi watoto wenu. Uzani hapa tupajue, tunapajua vizuri tuangalie sura zao ziwashuka.
Wewe ngoja ngoja. Dogo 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 dogo. Mimi na wazo. Sawa? Hawa si wanajifanya wamekuja tulipokuja sisi, si ndio? Haina noma tu, fresh. Poa. Fresh.
Mnatupigia makelele.
Dogo dogo, tunakaa hapa hapa nakwambia. Yaani hao ndio watakaotoka. Haina noma, tutadili na nyie. Fresh.
Shoga yangu, baba akatufungia mlango lakini mimi najua funguo iko wapi.
Kumbe muda wote unajua funguo iko wapi. Alafu anataka tukae ndani huko kama afungwa. Tukachukue funguo tufungue tuondoke.
Tatizo lake baba patatufuma.
Wewe kama ndani unalao.
Ngoja nikachukua.
Tufungue tuondoke.
Kisha kukaa ndani humu, nakaa ndani. Na tatu na saa 12.
Wale maafisa wako waliokupigwa na wajua?
Ndio nawajua.
Na kwa unaendaga?
Ndio naendaga.
Sasa kuanzia leo sitaki uende kule. Umenisikia vizuri? Kuanzia leo mwanzo na mwisho kanyaga kule. Umenielewa? Sawa. Sasa ngoja nikupikie chakula. Kuna unga kidogo ndani. Sio kama mboga utapata wapi. Ngoja nikupikie mwanangu. Sawa?
Nye. Nye watoto nye. Ala. Sisi niwafungia hapa jamani watoto hapa. Sisi nilifunga jamani na funguo hii hapa ninayo. Ah, jamani. Kama mama wao amefungulia hapana. Hapana. Mama wao nimemsindikiza mwenyewe kazini saa 10 usiku. Sawa, kutoka sio issue. Je, wametokaje tokaje na funguo nilikuwa nao mwenyewe hii hapa jamani. Sifungui. Ah. Watoto jamani. Au. Hapana kwa kweli wewe. Si funguo jamani, au sio funguo. Wametokaje watoto?
Nini? Naenda kuwatafuta, nikiwapata kwanza wakirudi hawa fimbo watazokula hawa watoto. Naenda kuwatafuta. Ah! Na leo ai, ni watoto hawa mbwa hawa, ngoja leo.
Shemeji, karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante.
Mamangu, kama nilivyokuambia, hapa ndo kwangu na ninakaa na mabinti zangu wawili tu pamoja na mdogo wangu, na nadhani wametoka, sijui wameenda wapi, na sisi watoto wapo kucheza. Naona dogo naye yupo kwenye mizunguko yake. Ehe. Hey. Kwa hiyo hamtuoni hapa? Hebu salimieni bwana.
Kazi unayo.
Watoto wenyewe.
Jamani, tuzoeane tu na nini. Ndio watoto wetu tu walivyo, ndio watoto wetu siku hizi. Unajua
Watoto wa siku hizi ndo walivyo.
tusameaneni tu, lakini ndio maana nataka nikuoe ili ikiwezekana msaidie kuwalea watoto.
Sawa.
Shemeji, mimi nilikuwepo. Siku nyingine.
Shemeji unaondoka ni hata maji labda hata kupata kakinywaji. Vipi, mbona mapema?
Siku nyingine nitakuja, tutakaa, tutapiga story, tutaenjoy, usijali.
Haina shida shemeji. Shemeji, karibu tena shemeji.
Haya, asante.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Baby. Unajua yani bora umekuja leo. Unajua kwa sababu gani? Natamani unipikie chakula kizuri nile ni enjoy. Unajua?
Wewe tena ukiniona lazima uniingize jikoni.
Ah, come on. Sasa nitamwambia nani sasa mambo? Na najua kabisa kwako sichomoki.
Basi sawa, toka nionyeshe jiko.
Au si? Okay, tuweze tu basi bibi yangu.
Sawa.
Sasa hivi
Asi salama, karibu.
safi za uzima.
Nzima kabisa. Nzima.
Samahani, mdogo wangu umemkuta hapa?
Yupo, nadhani yuko hapo ndani kidogo.
Samahani, namuomba.
Asa Mturuki unaitwa.
Ah, sister.
Vipi?
Safi kwema.
Wema.
Ah, karibu sister.
Kimya nyumbani nishasonga ugali. Vipi tunafanyaje sasa?
Da.
Unakuwaje sasa?
Maisha kweli sister, hapa unaponiona peke cha roho. Sina hata mia, yani tangu asubuhi hapa nimeingia. Ila mwanangu shimo limetewa. Yaani hamna hata kitu mwanangu.
Yaani hapa ndo kumeza dawa bidi yale na ugali tumesonga mdogo wangu tunafanyaje? Na mimi mwenyewe nipo mweupe sina hata mia.
Sema sikia akijaribika kitu kwa nimuulize blasa kama na vidusu hata kidogo 2000 3000 antie. Mimi nitamlipa mdogo mdogo.
Sawa.
Asema. Poa blasa.
Yes kaka.
Ah, sikia sasa blaza penyewe kama unavyoona sister yangu hapo.
Ndio.
Maisha yenyewe haya, yani mtoto kule analia njaa afu mwenyewe haelewi. Kaja kuniomba hata kama kuna 2000 3000 buku hivi akamnunulia mtoto mboga.
Ah, sasa ndugu yangu matatizo sasa.
Unaweza ukaniazima hapo mimi nikakulipa.
Ndio. Naweza nikakuja tuangalie.
Eh.
Ah, mwanangu kuna kakabuku tu hapa mwanangu. Tunaweza kukasaidia saidia.
Hako mimi nitakulipa. Nyesi hapa nyesi unaelewa. Sikiliza sasa sister.
Sasa hamna noma ndugu.
Buku ili hapa kamnunulie mtoto atadagaa nini? Eh, ile ili mradi mtoto ashibe anakunywa dawa ule sister.
Sawa mdogo wangu, asante.
Eh, maisha kweli leo yani hata vitu vyangu siendi kula sababu kula hapo kama mimi sielewi.
Baadaye basi.
Poa, hamna uchawi.
Haya kaka, baadaye.
Sasa bye baadaye.
Ah, poa sister.
Sawa.
Nyewe watoto mmetoka wapi?
Tumetoka huko kutembea.
Mimi niliwafungia mle ndani na funguo nimeondoka nazo. Mnajua mnanichanganya nini? Mmetokaje tokaje na funguo nilibeba?
Kwani si hatuna miguu kutoka nje?
Sasa nisikilizeni kimakini. Naingia bafuni, mtanieleza mmetoa wapi funguo leo.
Nenda.
Wapumbavu kabisa.
Shoga yangu, baba si ameenda chooni. Si twende tukazichukue nguo zake, afu tuone atatoka na nini huko chooni.
Mwache. Twende tukazichukua. Afu una akili wewe.
Shoga yangu ndio unajua leo. Tuondoke.
Baby,
Be.
unajua kwanza asante kwa chakula. Umepika chakula kizuri, alafu nimeenjoy vibaya. Yaani kinachofuata tu hapa na kusindikiza kidogo nikiwa na amani ya moyo. Upo hapa?
Mm.
Okay?
Ya, lazima nikupikie chakula kizuri. Kwa sababu nisipokupikia nitampikia nani?
Sema una haraka sana ya kwenda nyumbani.
Tutakutana siku nyingine.
Siku nyingine.
Mm.
Ila nashukuru pia, sio mbaya, nimeenjoy. Sawa? Twende nikupeleke nyumbani.
Waifu.
Be!
Ah, michezo gani sasa unaleta hiyo mke wangu na wewe?
Nimefanyaje tena? Mbona unaongelea chooni?
Sasa mbona unabeba nguo hapa ili unajua kabisa nipo kuoga na wewe?
Kabisa, mimi nije kukuchukulia wewe nguo?
Sasa nani kabeba nguo hapa kati mimi nimeweka hapa nguo?
Na wewe kabisa umesahau kuwa una watoto humu ndani ambao wamenishinda mpaka mimi akili.
Watoto wamekujaje? Ah. Kwamba ndo wamekuja kubeba nguo hapa?
Sasa mimi nije unisingizie mimi kwamba nimekuja kukuchukulia hizo nguo kweli?
Yaani mbwa hizi. Naomba mke wangu, naomba nivae tu nguo hapa, niletee nguo yote nivae nitoke. Au nitapambana nao humo ndani.
Aya, nakuletea.
Kia Mungu jamani, watoto hao.
Toka basi, chukua kanga hii.
Mke wangu, mpenzi, mkeo tena. Jamaa anaanza kujimilikisha tena. Mpenzi wangu.
Be.
Nadhani hapa ndo maeneo ya nyumbani kwenu eh?
Ndiyo, nimeshafika nyumbani.
Wapi tena hapa? Ni maeneo gani? Nyumba iko wapi?
Si hapo tu.
Nyumba hiyo?
Ndiyo.
Unakaa pazuri wewe nawe jamani. Okay, sasa bila shaka mimi naomba nikuage tu ili mimi niweze kurudi nyumbani kipenzi. Si unajua tena madogo wako peke yao.
Sawa, hakuna shida.
Si unajua madogo wako peke yao.
Mm.
Okay, nikukumbatie mpenzi.
Kumbe hawanijui, nitawafanyia kizungumkuti.
Jamani, come on.
Kwani wewe vipi? Mbona unanikumbatia afu unanisukuma?
Unajua mimi hata sielewelewi. Sio tena naona kama kuna kitu nakukumbatia cha tofauti ujue wewe.
Uelewi nini sasa?
Okay, sawa, achana na mpenzi jamani, njoo basi nikumbatie. Bwana tumenona. Nanunaje hivi?
Wewe baby,
Awe.
kwani shida nini? Huyu mwanaume ana matatizo gani? Yaani simuelewi kabisa yani. Yaani mimi yani nitakuja kupenda vichani kwa staili hii.
Wewe dogo, yaani nakwambia leo ndo nakuja kuona maajabu mdogo wangu. Si ulivyokuwa haupo, si akaja shemeji yako. Alivyokuja shemeji yako ndugu yangu, nimemsindikiza ndugu yangu. Nimepomsindikiza kilichonikuta mwenzenu mimi. Jamani. Yule shemeji yako nimepomsindikiza ndugu yangu, kimechonikuta. Na mimi mtu namkumbatia. Inageuka limgomba. Sio limgomba lile kitu gani kile? Anageuka limti moja likubwa, naambiwa kwa macho yangu mawili. Unanicheka sasa, unanicheka. Unanicheka sasa, unanicheka. Hebu nipishe bana, nipishe bana.